Ili swala kila mtu au hili tatizo kila mmoja wetu, kila mjumbe wetu anafahamu. Na wahanga wakubwa ni manispaa ya Sumbawanga, lakini tu si manispaa ya Sumbawanga, hata halmashauri yetu ya wilaya, hasa kule bondeni, watoto wengi wamekuwa ni wahanga wa kuacha shule na kwenda kufanya kazi katika maziwa na kufuga. Kwa hiyo tunaleta ombi liweze kujadiliwa hapa katika kikao hiki kwa sababu hawa watoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwamba wanatokea tu hapa manispaa, lakini tumeshapata matukio kadhaa, watoto wengine wa mitaani au machokora wanakuja hapa manispaa, wanatokea Nkasi na wengine wanatokea Kalambo na sehemu za jirani za wilaya yetu.
Mimi kama mama au sisi kama wanawake ambao jukumu la malezi linatuhusu, hili swala linatakiwa kuliangalia kuanzia tangu kwenye jamii. Tuna kamati za maendeleo ambako ndiko kwenye tuko, hizo zinatakiwa kutumika kwenye kata zetu. Ni namna gani hawa watoto waweze kuangaliwa na namna ya malezi. Ni kweli ni wakati wa kutafuta njia mbalimbali za kutunza familia.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata watoto wa michepuko mitaani ni wengi. Ili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kuwakutanisha wazazi ili watoto hawa wawatambulishe vizuri. Watoto wa michepuko ni wengi mitaani na wanaume wanakimbia kuwasomesha wale watoto.
Kuondoa watoto wa mitaani, kwa sababu kujenga chuo yani ni sawa na kusema kwamba hao watoto kawafungie sehemu, lakini kuna watoto ambao si kwamba hawana maeneo ya kuishi, ila wameamua tu kubadilisha lifestyle, wanataka kukaa mjini. Sasa lazima tutafute mbinu ambayo itakuwa ni endelevu ya kuweza kukabiliana na tatizo hili. Kujenga chuo sidhani kama itakuwa ndio suluhisho pekee la watoto. Kwa hiyo kuna haja ya kufikiri nje ya box na kwenda kujifunza kwa wengine ambao wamefanikiwa.
Na halmashauri nyingine, hebu tuendelee kulifanyia study hili jambo. Haliwezi kuwa na single line solution, lazima linakuwa na mtambuka wake na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ukifika pale unaweza ukakuta labda tatizo halipo, lakini kwa sababu kuna wadau wengi. Tatizo huku kwetu kuna hawa wa mission, lakini hakuna watu ambao wanavutika kuwekeza kwenye maeneo haya. Mimi nafikiri tulifanyia study, lakini tuendelee pia kujifunza kwa wengine. Mwanza walikuwa na watu wa nini wale